Hali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu. Leo tupo Mwanza kwenye mkutano baina ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo ambaye anakutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi vya Wizara ya Maji, lakini pia wakurugenzi wa mamlaka za maji hasa maeneo ya mijini hapa mjini Mwanza kujadili mambo mbalimbali, kikubwa kikiwa ni namna ya utendaji kazi pamoja na mambo mengine ya ndani kuhusiana na wizara hii, Wizara ya Maji, pamoja na jinsi ambavyo wanaweza wakasonga mbele zaidi kama serikali na kuweza kufikia malengo ya kusogeza huduma za maji hasa maeneo ya vijijini na kuwafikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Mels Fulumunuo, tuungane pamoja hapa jijini Mwanza kwa ajili ya kufahamu yale yote ambayo yanaendelea hapa.
Majina yangu naitwa Amiri Sapi. Mimi ni mjumbe wa mkutano huu kutoka Mbeya.
Ndio. Labda nini hasa kilikuwa ni madhumuni ya mkutano huu wa leo?
Huu ni mkutano wetu wa sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi katika matawi yetu kwenye taasisi zetu za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira, kwa maana ya sekta ya maji kwa ujumla. Tuna kawaida ya kukutana na viongozi wetu wakuu tukijadili mambo mbalimbali kwa pamoja na hatimaye kwa mustakabali kwa ajili ya taasisi yetu au sekta ya maji kwa ujumla.
Labda kwa mkutano huu wa leo ni nini ambacho kilikuwa ni kipaumbele ambacho mmejadiliana, lakini pia ni yapi maafikiano ambayo mmefikia mpaka sasa hivi?
Katika mkutano huu una session mbili. Awamu ya kwanza tunapata elimu kwa ujumla katika maeneo mbalimbali, masuala ya kisheria, ya kiutumishi, masuala mbalimbali mtambuka ya kimaadili katika kazi zetu za kiutumishi wa kila siku. Lakini na mwisho wa siku tutakuwa na mkutano wetu wa kawaida ambao tunajadili miongozo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lengo kuu la serikali tunatia mkazo wa kuwasimamia wenzetu kwa ajili ya kusambaza huduma bora ya maji safi, salama, endelevu na kutosheleza.
Kwa majina naitwa Innocent Clarence na natokea Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya.
Nini ajenda kubwa hasa ya mkutano huu wa leo?
Lengo la mkutano huu kubwa sana sana tuseme ni kuangalia namna sahihi ya sisi watendaji pamoja na wafanyakazi kupitia viongozi wao, ni namna gani tunaweza kulisukuma gurudumu la maendeleo hasa katika mamlaka zetu za maji. Ndio.
Ni kipi kikubwa hasa ambacho mmejadiliana na kuafikiana mpaka sasa hivi hasa kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikikabili sekta ya maji hapa nchini?
Actually tumejadiliana vitu vingi sana, lakini kikubwa ni namna gani tunaweza kuboresha mahusiano kati ya sisi watendaji pamoja na wafanyakazi wetu, kwa sababu kupitia mahusiano yaliyoboreshwa na ukaribu baina yetu, basi hizi shughuli nyingine zinaweza kwenda bila kusuasua.
Kwa sababu sisi viongozi wa wafanyakazi kukutana na waajiri wetu, kukutana na maafisa utumishi, tumeweza kushirikiana kujua wapi pana udhaifu kwa vyama vya wafanyakazi, kwa waajiri, kwa ma HRM wetu. Na jinsi semina itakavyoendelea, ninaamini kwamba tutafika mahali kila mmoja ajue anatakiwa asimame kwenye nafasi gani. Na kila mmoja akijua kwamba atasimama kwenye nafasi gani, itatufanya mamlaka zetu ziende kwa pamoja, kwa sababu tutakuwa na kauli moja.
Na ni vipi hasa vipaumbele ambavyo vilikuwa vimezungumzwa kwenye mkutano huu wa leo?
Vipaumbele vilivyozungumzwa vikubwa, swala la kwanza ni wajibu wetu sisi, kwanza viongozi, wafanyakazi, viongozi wa wafanyakazi, waajiri wetu na wa HRM. Lakini vipaumbele kama Wizara ya Maji, kwamba ni nini tunatakiwa kiwekewe kipaumbele katika kuendeleza wizara. Katibu mkuu alivyozungumza, iko mikakati ambayo tulikuwa hatujaiweka. Hasa amezungumzia kwa swala la bei za maji. Kwa mfano vijijini, amesema mwananchi wa kijijini ananunua maji ndoo shilingi 50, wakati mjini cubic mita moja watu wananunua kwa shilingi 2500. Hapa umeonekana kwamba kuna uonevu mkubwa kwa watu wa vijijini. Kwa hiyo wataalamu wetu wamepewa kazi wafanye kazi ili wajue hili linafanyikaje na waweze kuwasiliana na EWURA ili na sisi tulifanyie kazi.
Bana, shukrani sana mama yangu. Tungependa kufahamu kwa majina yako na unatoka wapi?
Mimi naitwa Victoria Mgongolo, nafanya kazi Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Arusha.
Na mtazamaji wa Jamvi TV, ni kutoka hapa katika viunga vya jiji la Mwanza ambapo tumeshuhudia viongozi mbalimbali wamekutana hapa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kutoka Wizara ya Maji, ambapo viongozi wa mamlaka za maji za mijini pamoja na viongozi wa vyama vya wafanyakazi wamekutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na Wizara ya Maji pamoja na mamlaka za maji kwa ujumla wake. Kutoka hapa mimi ni Mercy Fulumunu wa Jamvi TV. Tuendelee kuwa pamoja hapa kwa ajili ya taarifa zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV kwa taarifa zaidi.